Kaa. Alafu we Priscilla alikuwa kwanza, kuna kitu Priscilla alikuwa anataka kusema. Priscilla alikuwa anasema alikuwa anataka kuleta TV hapa, si ndio? Si ndio? Na mkasema kuna ABCD, na kwa sababu yeye aliambia kanisa na akasema kuna baadhi ya wazee wetu waliongea naye kwamba kuliko tu nani ile TV, tunaonaje kwamba kama kuna mahali pana kadeni tu fix hapo badala ya kununua TV. Akasema uongee na kanisa kama itakubali. Au hakuambia hivyo. Kwa hivyo yeye ni mwaminifu, si ndio? Sasa kanisa mnasemaje, alete TV ama apeane pesa? Ya? Pesa. Wale wanasema walete pesa, nyosheni mkono. Na wale ambao wanasema TV ni watoto. Na watu wazima mbona Mungu nyosha? Watu wazima mnasema TV ama alete pesa? Wangapi wanasema pesa? Na TV? Sawa, itakuja inaitwaje ile tablet? Unaenda. Mbona unaenda? Na mbona Mungu niambia kama
God Church. Hallelujah. Nani anijui? Nani anijui?
Yule anasema anajua.
Naona mwingine pia. Praise God. I'm Felix Gitonga. I'm born again. I love Christ as my personal savior. She is my mom.
Waongeleshe Kiswahili unawatatiza. Wanasikia ni kama mvua inataka kunyesha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Felix Gitonga, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nampenda kama mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mamangu, huyu ni babangu. Unajua la Sunday but one, wakati nilikuja pia mimi nilisimama nikasema pia mimi ni wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Wow. Oh, ndio umekumbuka. Bado wapigie kelele.
Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru sana. Kama mlinipokea.
Karibu tena, ndio maana hata sasa ni vile tu unaenda shule.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu tumejuana na yeye kwa muda sana. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda sana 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 sana.
Kati ya mimi na wewe nani anapenda mwenzake? Mimi sitaki uende na wewe unaenda.
Unajua ni kwa ajili ya
Usiende.
unajua ni kwa ajili ya
Na mbona ulikuwa unaondoka bila kuaga?
masaa.
Sasa huyu ndio alikuwa anakuondoa. Wewe ndio unasafiri.
Saa hii tangu ufike huko.
Oh, mbona kuja nionyesha? Leta zile tunda wewe. Maliza wewe. Uende, usije ukasema mimi ndio nimekuchelewesha. Unaenda na ndege. Sasa ukienda pia nitakupigia simu online useme nasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya. Sijasikia makofi. Tunda ni nzuri. Pia najua kuchagua. Mbona zinakaa ni twin wangu? Oh, unaweza kuvuta. Oh, mimi ni mshamba. Wewe endelea, hao wacha wafanye kazi hao. Endelea, utachelewa. Ona anataka kuacha tayari, angalie.
So Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na nyinyi kwa hizi Jumapili ambazo zimepita na nimefurahia sana upendo wenu na ushirika wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Kile mi ambacho ningependa kuachia ni kitu moja tu. Mungu alituambia Mungu ni upendo. Praise the name of the Lord. Na jinsi Mungu mwenyewe ni upendo, akatuambia tuwapende wenzetu kama nasi tunavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe. So huyo mtu mwenye umekaa karibu na yeye siku ya leo, that's your neighbor. Huyo ndo rafiki yako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumpenda yeye kwanza, ndio uende ukaonyeshe upendo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. So upendo ndo kitu cha thamani sana kwetu sisi, kwa sababu the greatest commandment in the Bible is love. Tupendane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mi naondoka siku ya leo, naelekea huko kambi sehemu za Yatta kwanza, ndo nielekee Tharaka Nithi. Bwana Yesu asifiwe. So leo ndo imekuwa Jumapili yangu ya kuja kushiriki na nyinyi ya mwisho. Next Sunday I will not be available. Tutapatana tena mwezi wa 8, Mwenyezi Mungu akipenda. So kitu kingine pia, this is our dad now.
Yes.
Huyu ni baba yetu, na kama alivyo baba yetu, tumpende na tumheshimu.
Asante.
Kuna maandiko kwa Biblia inasema, waheshimu watumishi wangu. Hiyo ni Mungu anaongea, kwa maana wakikasirika hamtabarikiwa, bali mkifanya mioyo yao ikuwe na furaha na wao wawe na furaha nyakati zote, basi mimi Mungu hakuna kitu ambacho kitanizuia kuwabariki nyinyi. So
Maandiko mazuri. Angalia hawajayapokea maana hawana heshima kwangu. Wacha tuone vile wanapiga makofi kama ni ya nguvu. Wengine amepiga saa hii.
kwa hivyo make sure wakati moyo wake usiwahi huzunika, ili upate kubarikiwa wakati wote awe na furaha.
Asante. Wewe tu
Bwana Yesu asifiwe kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
angalia, angalia kule.
So amani ya Bwana ibaki nanyi.
Nawe pia I love you. I love you so much.
I love you more, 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 more.
I love you, I love you. Wangapi wanamuaga aende salama? Tumuombee, si ndio? Baba, katika jina la Yesu Kristo, mkabidhi sasa mikononi mwako, wakujua anaenda hapa na akienda kule kule anakokwenda, Baba yangu, na kuomba ukaweze kumuongoza kwa kila jambo na kwa kila hatua. Mwana wangu yeye anasomea mambo yako, mambo yake ambayo Bwana unahitaji, amekuweka mbele wewe Mungu, kawezeshe ukamwezeshe. Anakutana na wakubwa mbalimbali pale. Naomba Mungu kaweke roho na kibali ya upendo na ya mafanikio na ya kukubalika kila mahali atakapoingia, kama vile wewe Yesu ulivyokubalika mpaka leo tunakuabudu. Basi ninamwacha mikononi mwako Baba, ninapoacha mikononi mwako najua yuko salama, maana shetani hawezi kukaribia, wala shetani wala mapepo wala nguvu za giza, maana aliyeko mikononi mwako Baba atakuwa salama siku zote, vile atakavyoenda na vile atakavyokaa mpaka siku atakaporudi, zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi ya yote. Baba yangu, tunasema tunampenda, ndio maana tunamuombea, na hata wewe ulimpenda zaidi mpaka ukamweka kuwa mtumishi wako na akapata ufahamu wa neno, na zaidi ya yote mwana wangu anazidi kukutumikia hata kule anapokuwa Bwana, bado anaendelea kukutumikia. Hata injili yako ikazidi kule, akahubiria watu waliokuwa pale, marafiki na wote wanaokutana pale, kabila mbalimbali, marafiki mbalimbali. Naomba Bwana kibali chako kiwe juu yake kila mahali aingiliapo Bwana, asionekane yeye bali ukaonekane wewe. Nasema ni asante kwa kuwa Baba ulimkubali na hata sasa umemruhusu aweze kusafiri, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Sasa wewe ungeondoka ungepataje maombi? Na maombi ni muhimu, ndio maana nimekuzuia. So waulize.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuuliza swali moja. Nani, na ukuwe sincere, nani wanamwombea? Nyosha mkono wako juu kama uko na unamwombea.
Haya.
Inua mkono wako juu kabisa.
Ni wapi nitaingia? Kwani niko wapi? Hapa ni wapi? Siombewi. Nataka kujiingiza kwa meza nisionekane. Huenda si mimi. Nani ananiombea?
Wacha leo nikufundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha leo nikufundishe kitu kama mtoto wa Mungu. Unaona, wakati wote unaomba, wakati wote tu unaomba na upate umeishiwa, like yani unafeel hauko kwa mood ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Just muombee yeye. Unajua kwa sababu gani? Yeye akiwa hapa anakuombea wewe, na wewe ukimwombea, kile ambacho anakuombea kwa Mungu kinakuja kwako direct.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So wakati wote unaona hauna muda ya kuomba ama umeomba ukafika mahali mwisho, just pray for him. Say something. Mwambie tu Mungu kitu kwa ajili yake na Mungu atazidi kukuinua.
Asante. Mungu akubariki mwanangu.
So Mungu wa amani awabariki na azidi kuwa pamoja nanyi.
Sasa nime
Kwaherini sana.